Na kufuatia kusitishwa kwa mgomo wa magari ya usafiri wa umma kwa wiki moja kutokana na ongezeko la bei ya mafuta, hali ya kawaida imerejea katikati mwa jiji la Nairobi. Makubaliano ya muda kati ya serikali na wadau katika sekta ya uchukuzi wa umma ni afueni kwa wamiliki wa biashara, madereva na wasafiri wa humu nchini, licha ya marekebisho yaliyofanywa ili kukabiliana na hali halisi.
Katikati ya jiji la Nairobi. Kwa siku mbili, vituo hivi vya magari vya usafiri wa umma vilikuwa mahame na kuwaacha abiria wakiwa wamekwama. Leo, shughuli ilirejea na magari ya usafiri wa umma yalijaa abiria tena. Wahudumu wa usafiri wa umma wanalenga kurejesha hasara walizozipata.
Before mafuta ipande sikuwa nakosa 1500, 1000. Saa hii ni bahati tu, nikipata 200 nashukuru.
Hizo siku mbili ambazo zimepita, imagine hata kukula imekuwa ni shida, because nikikuja kazi ndio napata riziki, lakini nisipokuja basi inakuwa shida.
Sehemu ya wahudumu wameongeza nauli kwa angalau shilingi 50, huku wengine wakistahimili gharama za kupanda kwa bei ya mafuta.
Abiria wako lakini bado wanalia tu, wengine watembea mguu, wale watu tunabeba wachache ndio tunabeba tu.
Unapata unaenda distance refu sana na ni ile ile tu fare, so mgomo haijatusaidia pahali popote ile.
Clients wamenipotoka wengi sana kwa hizo siku mbili. Unajua hasa kaa si kwa hizo siku mbili, unajua kuna watu au watu tena wa stima. Sasa ndo unajua au pia wanakuja kutunyakua bado.
Athari za mabadiliko ya hivi karibuni katika bei ya mafuta zimeathiri zaidi ya sekta ya uchukuzi.
Kama duka hii tumesimama mbele yake inakuwaga na wateja wengi sana, lakini hata saa hizi ukiangalia hata kuna customer mmoja anapatikana hapa ndani.
Hatujaweza ku hit the target ya kulipa hiyo rent. Pia wakazi wetu hatujaweza kuwalipa, bado tutawalipa na bado hata hatukuwa kazi.
Tutagoja hiyo nini, wiki moja walisema ama siku 7. Kama watasikizana ni sawa sawa, kama watasikizana tutajua vile kutaenda.
Huku siku za makataa yaliyotolewa na chama cha wenye magari ya uchukuzi wa umma na hudumu wengine wa usafiri zikiendelea kuhesabiwa, matumaini makubwa yanatarajiwa. Joy Naomi, Darubini.